Eh.
Bwana, leo tuna movie ambayo inaitwa Acrimony au vipi eh?
Sure. Yeah.
Hii tuseme pia ni TBT kwa sababu ni filamu ambayo imetoka 2018 na ni filamu ya Kimarekani pia au vipi eh?
Yeah. Amen.
Na filamu hii inawahusu watu masuala hasa ya kimahusiano, masuala ya kindoa zaidi, na pia inahusiana na swala la revenge ama kulipa kisasi, na hapa tunazungumzia pia wale ex-husband au vipi eh?
Yeah.
Ma ex-husband au vipi eh?
Yeah.
Kwa hiyo changamoto zake jinsi zilivyo. Hii movie bwana haijabase kwenye action, japo mwishoni kabisa kuna matukio ambayo sio action lakini matukio ya kihalifu au vipi eh?
Yeah.
Oh yeah, kwa hiyo ni movie fulani hivi, ni drama ya ki mapenzi sana.
Kabisa.
Na movie hii iliachiwa March tarehe 30 ya mwaka 2018, lakini pia katika mauzo iliuza dola za Kimarekani dola 46 milioni worldwide.
Yeah.
Au vipi eh? Dola milioni 46 ndio iliuza hii movie.
Kabisa.
Na movie hiyo ilidirectiwa na Tyler Perry, lakini pia iliproduciwa na Willie Arell, lakini pia na Ozzy Arell.
Noma.
Lakini pia movie hii imeandikwa na huyo huyo Tyler Perry, au vipi eh?
Yeah.
Na miongoni mwa mastaniki katika movie hii bwana, nikimtaja huyu mmoja tunahisi hii washikaji, wadada, watu wote waga wanamuelewa sana huyu dada, au vipi eh?
Yeah.
Anaitwa Taraji
Taraji.
Henson, au vipi eh?
Basi mkasi nini sasa?
Taraji.
Taraji bwana juzi kati alipewa naye ile nyota kwenye ile Hollywood Walk of Fame.
Oh yeah?
Yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo ni dada fulani hivi ambao watu wengi pia walikuja wakamuelewa zaidi. Ni star mkubwa ambaye amefanya movie nyingi, lakini watu wengi walimuelewa zaidi kwenye hii series ya Empire, au vipi eh?
Oh.
Yeah.
Ni mdada fulani hivi. Mbona kama sina umesikia Empire ndio umenyanyua sura juu.
Yeah.
Ndio unaanza sasa ku recognize kwamba ujue ni upi nini nini au?
Twende.
Taraji, oh yeah. So hii ni filamu ambayo inawahusu watu wengi, lakini nitaendelea kukujuza majina yao taratibu kulingana na vile ambavyo nitakuwa na wazungumzia au vipi eh?
Yeah.
Lakini Taraji yeye amecheza katika filamu hii, amecheza kama Melinda, lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Robert Gaira, lakini kuna mtu anaitwa Diana, kuna mtu anaitwa Brenda, lakini kuna mtu anaitwa John au vipi eh? Na kuna Young Merinda au vipi eh?
Yeah.
Sasa hawa nitaendelea kukupa majina yao kulingana na karakta zao katika hii movie. Hii movie inamhusu Taraji ambaye alikuwa ametumia jina la Melinda Morel au vipi eh?
Yeah.
Na alikuwa ni mtu ambaye hard work life, ni mwanamke ambaye alikuwa akifanya kazi ngumu ama kazi kwa bidii sana kwa ajili ya kulea familia yake na mume wake kwa ujumla.
Amen.
Hapa sasa wengi wameanza kuhisi jamaa alikuwa ni Mario na ifungua movie. Movie inamhusu Taraji ambaye ametumia kama Melinda. Melinda alikuwa ni mdada ambaye anaishi na mama yake, ambapo baba yake alishafariki huko awali, hata katika hii movie haonekani. Kwa hiyo alikuwa akiishi na mama yake. Maisha yao hayakuwa magumu, yalikuwa ni maisha ya wastani, hawakuwa matajiri pia. Kwa hiyo Melinda siku hiyo wakati yeye anasoma yuko chuo kikuu au vipi?
Yeah.
Wakati yuko chuo kikuu alikuwa anasoma na mshikaji mmoja hivi ambaye nitakupa sasa story yake. Siku hiyo yuko nyumbani na mwenzake, wakawa wana katika hali ya kujisomea au vipi?
Yeah.
Ikafika pointi ambapo Melinda akaja akagongewa mlango na mshikaji. Na baada ya kugongewa mlango na huyo mshikaji, Melinda alifungua mlango, lakini wakati huo alikuwa ni mtu ambaye ana hasira sana au vipi?
Yeah.
Huyo mshikaji alikuwa akiitwa Robert au vipi? Kwa hiyo Melinda alimfungulia mlango huyo bwana Robert, akamuuliza unahitaji nini?
Kabisa.
Robert alikuwa ni mtu ambaye amekuja kuleta vitabu fulani hivi ambavyo alikuwa akiamini kwamba Melinda vinaweza vikamsaidia katika masuala yake ya kimasomo, lakini Melinda kwa hasira na dharau na majibu ya karaha alimjibu bwana Robert vibaya sana. Lakini Melinda alikuwa na rafiki yake mwingine au vipi, ambaye alikuwa naye hapo hapo ndani. Kwa hiyo yule rafiki yake ndo akatoka akamuuliza Melinda kwamba kuna shida gani labda, na baada ya hapo Melinda rafiki yake alikuwa anaitwa Sara. Melinda akamwambia Sara, huyu tu jamaa naona yuko sawa tu, anakuja anasumbua sumbua na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule Sara ni mtu ambaye ali behave vizuri kwa Robert kwa wakati huo. Kwa hiyo akamwambia nipe mimi vile vitabu then nitampa Melinda, hayuko sawa kiakili, nitampa kwa wakati mwingine. Kwa hiyo bwana Robert alikubali na akaamua kuondoka zake. Hiyo ni mahusiano ambayo inataka kuja kutengenezeka baina ya Robert na Melinda. Na kujuza sasa.
Merinda.
Ikafika pointi siku kama mbili tatu hivi Melinda na wakati mvua inanyesha, Melinda akawa anakimbia katika tunasema engo, tuseme ni engo au ni vibaraza vya chuo au vipi?
Amen. Vile vibaraza rahisishe.
Oh yeah, kwa, ni manyunyu tu madogo, ilikuwa mvua, vimanyunyu tu. Kwa hiyo Melinda alikuwa yuko kwenye haraka katika harakati za kuescape hizo vimanyunyu vya mvua.
Yeah.
Bahati mbaya akagongana na mtu ambaye alikuwa ni Robert tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Melinda akawa amedondosha mavitu yake, yani makaratasi yake muhimu. Kwa hiyo baada ya hapo Robert akawa anamsaidia kumuokotea huku akimuomba samahani. Melinda kuonekana kujali, kwa hiyo kwa haraka akachukua baadhi vilivyopo akakimbia. Wakati huo vitu vingine akawa ameviacha. Kwa hiyo ikafika point ambayo ikabidi dogo tena achukue bwana Robert hivyo vitu avipeleke tena nyumbani kwa kina Melinda. Kamkuta tena akampa vitu vyake na nini. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo alianza taratibu, jamaa hakuwa ameeleweka awali, lakini ikafika point ambayo akaanza kueleweka na Melinda. Ni kitu ambacho sasa kikaanzisha mahusiano rasmi ambapo baina ya Melinda na Robert, au vipi, ambaye wote ni wanafunzi.
Kabisa.
Na baada ya muda kupita kidogo, mama yake Melinda kwa bahati mbaya akawa amefariki.
Oh.
Au vipi? Kwa hiyo Melinda akawa ameachiwa nyumba moja na akawa ameachiwa na baadhi ya vitu na hela benki.
Noma.
Kipindi hicho chote kumbuka bwana Robert yeye alikuwa ni kijana ambaye ni masikini kabisa, hata wazazi hana. Ni yatima, au vipi? Na alikuwa akilala katika, kuna yale magari fulani hivi anakuwa kama vigari fulani hivi vidogo, yani kama vinoa vinoa, lakini vyenyewe vipana kidogo, kama yani vigari fulani ambavyo wenzetu wazungu ambavyo wakivipanga ndani kuna kitanda, kiti, yani kama sebule, kama nyumba yani.
Yeah, yani kuna kwa mfano tuwarahisishie, tuambie labda kama ni kama kipanya msosi hivi, Obivan, yeah, Kiobivan, yeah.
Au kiobivan hivi, obivan au vipi? Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo dogo alikuwa na obivan chake ndio ilichokuwa analala hapo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikafika point ambayo mamake Melinda amefariki, ilikuwa ni siku ya msiba. Bwana Robert kwa sababu alikuwa ni kijana maskini, hata mavazi yake pia alikuwa sio ya kuvutia, yalikuwa ni mavazi ya hali ya chini.
Amen.
Kwa hiyo baada ya siku hiyo akawa ameenda naye kuhudhuria katika msiba, ambapo katika msiba huo kulikuwa na dada yake na Melinda wako wawili, ni ndugu tu, lakini hawakuwa wamezaliwa mama mmoja, yani ni ndugu tu, ambapo kulikuwa na Diana, no, kulikuwa na Brenda, lakini pia kulikuwa na John, au vipi?
Yeah.
Jason Simon John. Oh yeah, kulikuwa na Diana na kulikuwa na Brenda, au vipi?
Kabisa.
Kwa hiyo Melinda hakuwepo kwa wakati huo kidogo katika sebule, sehemu ambayo unajua misiba wenzetu haweki maturubai kama sisi. Kwa hiyo katika sebule pale wakati watu wamekusanyika kusanyika, yeye Melinda alikuwa hajafika, lakini Robert akawahi kufika na akawa anamuulizia Melinda, ile dada zake wakamuuliza, je, unamfahamu Melinda?
Amen.
Labda akamwambia yes, Melinda ni rafiki yangu. Ah, okay, ni rafiki yako. Akamwambia Melinda basi atakuja muda sio mrefu, lakini wakamuita kijana mwingine, wakamwambia huyu, wakamtambulisha sasa as if kama wanamzihaki. So unajua mahusiano ya wenzetu wazungu sio kama sisi tuna approachiana, au sio?
Yeah.
Wenzetu wa approachiane mara nyingi kabisa. Tena ukitaka kufeli kwa mwanamke wa kizungu, jaribu kukutana naye alafu kama approach unafeli.
Ana mtongozi yani kwamba mimi nimekuelewa sio nini sio nini.
Hawafanyi hizo mambo. Yaani hizo mambo mimi mwenyewe nishahidi kufeligi.
Mama nikwambie au
Hebu relax kwanza Bambucha.
Mimi nishawahi kufeligi.
Bambucha tulia kwanza, hebu relax.
Kuna kodi yani.
Tulia kwanza Bambucha. Relax bro. Here we go, take two. Umesema kwamba
Wanawake wa kizungu asilimia kubwa, asilimia 98 huwa hawatongozwi.
yeah. Yeah. Yaani kuna ile kwamba mnaishi tu fresh mwisho wa siku.
Hakuna hizo. Yani hizo mambo hakuna. Kama sisi ile sijui tumekutana bana da mimi bana nimekuelewa sina kweli mshaji wangu, sasa tunafanyaje sijui nini na nini na yule tangu nimekuona na kuona maji kwenye glasi sijui nini nini nini, wao hizo mambo hamna. Tena ukijaribu ndio umekosa.
Yaani hapo sasa ndo hapo unasaidia watu wengi sana, maana ndoto za watu wengi huku
Mimi nishawahi kunitokeaga mwenzio. Kodi watu hawazijui kodi.
Da. Kwa hiyo
ndani ni
Kodi watu hawazielewi.
Bambucha kwamba huu mchezo unaenda yani free to fall yani.
Yaani mchezo ni kwamba mara nyingi inakuwaga ni urafiki. Mnatengeneza urafiki, mmekutana hivi na nini, mmeongea, kesho yake mmekutana labda na nini, au sio, labda mmeenda club, mmeenda wapi.
Da, yeah. Yeah.
leo mnatafuna pipi tu na
Yaani ni vitu ambavyo vinakuja ni automatic, yani mnajikuta tu tayari mmematch, tayari mko kwenye mahusiano.
Kwa unajikuta mwisho wa siku yani mnaangaliana, mnachekeana, unaona bwana Da.
Oh yeah, yani kuna kodi fulani hivi ambazo tukaendelea kuwapa wasikilizaji hapa, kesho unaweza wakapangana reception hapo, wengi wanataka hizo kodi, hayo madini wakayatumie.
Yeah.
Lakini niwajuze tu kwamba wanawake wa kizungu bwana hawana hizo mambo za nini, asilimia kubwa.
asilimia kubwa.
Kwa hiyo bwana Robert na Melinda pia hawakuwa na hawakufikia hiyo point, lakini walikuwa ni watu wa karibu ambao taratibu sasa walikuwa wanaanza kumatch kufikia kwenye hatua ya mahusiano.
Amen. Yeah. Yeah.
Umenielewa eh? Kwa hiyo dada wa Melinda wale wawili walikuwa walitumia njia kama kumdhihaki Robert kwa kumtambulisha mshikaji ambaye wanamtambulisha kama ni mwanaume wa Melinda.
Kabisa.
Kwa sababu anajua kwamba kama nyinyi ni marafiki, end of the day mtakuja kuwa na mahusiano. Kwa hiyo kwa muonekano wa mshikaji huyo Robert alizalaulika kwa wakati huo, ndio maana alikuwa kama anakatishwa tamaa. Sijui sasa umeelewa pointi yangu eh?
Yeah.
Kwa hiyo bwana Robert ile haikumuumiza sana, japo kidogo ilimshtua, lakini baada ya muda Melinda kama amefika, akamsalimia Robert, akawatambulisha kwa marafiki wa ndugu zake, lakini Robert hakuchukua muda kulingana na kitendo kilichofanyiwa, akaaga kuondoka. Kwa hiyo Robert akawa anaondoka. Melinda akabidi amkimbilie nje, alafu amwambie mimi naomba ni ku drop home. Unaenda kwa usafiri gani? Kama mimi natembea tu kwa miguu. Akamwambia ngoja nichukue gari ni ku drop home. Melinda alikuwa na jeep au vipi, jeep ile ya kibandawazi.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo Melinda akamchukua Robert akampeleka mpaka nyumbani. Alafu angalia sasa matukio ya wenzetu.
Yeah.
Kampeleka nyumbani ambapo sasa kwenye kibanda chake sasa bwana Robert. Na kusema nyumba tunakosea.
Yeah.
Akampeleka kwenye kibanda anachokaa Robert, Melinda akaingia ndani, akaona mazingira, akasema ndo naishi humo. Akamwambia mimi ndo naishi humo siku zote. Akamwambia basi sawa, lakini nimeenjoy, ni pazuri, nimepapenda, padogo pazuri hivyo. Usiku siku hiyo hiyo yani, sio usiku tena, ni almost kama jioni.
Yeah.
Siku hiyo hiyo wakadate.
Yeah. Ah.
Na msiba bado haujaisha, lakini wakadate.
Ah. Yeah.
Na hawakuwa wameapproachiana.
Yaani hiyo ni ile kabisa.
Sijui umeelewa point yangu eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni movie fulani tuvumiliane, movie ya romantic yani.
Basi mpaka amesimama
Yeah.
Sijui umenielewa eh?
anashangilia.
Yaani basi unajua hapo yani basi hapo anatafsiri yani, unajua ile kwamba Bambucha akiwa aenda kuoga, unanielewa vizuri, anakuwaga jioni au asubuhi.
Kwa hiyo tangu hapo kukawa kuna mahusiano rasmi. Kwa hiyo tangu hapo kukaanza mahusiano rasmi baina ya Belinda pamoja na Robert au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mahusiano hayo yakawa yamekwenda vizuri tu, Mungu aliwasaidia kiukweli, na msiba ulipita, maisha mengine yakawa yameanza upya, lakini mahusiano yao yakawa ni mazuri pia, na ikafika point ambayo Melinda akaamua kumnunulia gari bwana Robert.
Da!
Alimnunulia kigari fulani hivi kidogodogo ki BMW. Unajua BMW ukitaja Bongo inakuwa ni gari yenye thamani kubwa, lakini kwa wenzetu bado ni gari za kawaida tu.